Naam. Basi kama kawaida zetu tunakuja na masomo yetu na vipindi vyetu mbalimbali. Kama ndio mara yako ya kwanza, tunaomba uweze kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata mwendelezo wa dawa zetu za asili na mwendelezo wa vipindi vyetu. Leo hii unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba inapatikana WhatsApp pia inapatikana na Imo pia. Namba nyingine inapatikana WhatsApp au Imo, unaweza ukaandika alama kujumlisha 254745346999. Hiyo pia inapatikana WhatsApp, pia inapatikana na Imo. Namba nyingine ni 0657861428 pia inapatikana. Na namba nyingine pia ni namba ya Voda, unaandika alama kujumlisha 25574752523416. Hizo ni namba zangu za simu na ambazo unaweza ukanipata. Ukiona moja hujaipata basi piga nyingine. Kwa popote, ingia WhatsApp ya Kenya, ya Tanzania, unaweza ukanipata pia na ukachati na mimi moja kwa moja na ukaweza kupata usaidizi mzuri. Wewe ukiwa na shida, acha kutuma message, piga simu, uliza swali lako, uko mbali, piga simu, tuzungumze vizuri, tuelewane vizuri na tuweze kusaidiana katika mawazo na katika ushauri mbalimbali. Inshallah. Leo hii nakuja nashika mti huu na kwetu tunauita mti gani huu? Leo nimewaleteni. Najua hata bila kuangalia, hata kwa picha tutaujua kikwenu au kwa jina la kwenu au kwa nchi ya kwenu mnauitaje, kwa sababu ndio maana nafanya video ili uweze kuona mti huu na wewe uweze kuufahamu na kuutambua kwa kutumia kikwenu au kwa kutumia nchi yenu, mtakuwa mnaujua vizuri. Mti huu wengine wanauita mnyaboru na wengine wanauita majina tofauti, kila mtu analolijua yeye. Sasa kitu cha msingi ni faida. Mti huu kazi yake namba moja, mizizi yake ukichemsha ukanywa asubuhi, mchana, jioni, hata kama tumbo linakukata namna gani, kunywa mti huu, tumbo litatulia, gesi itaisha, mangurumo utaisha, utakaa vizuri, kwa tumbo lako litakaa vizuri. Kama unahisi umepewa kitu kibaya, chukua mizizi, chemsha, kunywa, basi kama ni uchawi, kama ni nini kitatoka kwenye mwili wako, utarudi katika hali yako vizuri. Mti huu ukihisi unaenda kwa ubaya au kwa wachawi, unaweza ukachuma vimao vyake vidogo vitatu hivi vya hapa juu, ukatia kwenye waleti yako au ukatia kwenye mfuko wako wa mbele, ukaenda, utafika vizuri safari yako na utarudi vizuri safari yako. Mti huu kama mapenzi hamna maelewano mazuri, unachukua mizizi, unachukua na matawi, unachukua wote, unauchuma pamoja, unachukua chungu chako vizuri, unatengeneza kile chungu, kisha kitengeneza vizuri, unatiamu mti huu, unauchoma, unakuwa unga mweusi. Kisha kuwa unga mweusi, unautoa, unamwangalia kama ni mwanamke haelewani na mume wake au ni mke haelewani na mume wake, basi unamchanjia kitovuni na unamchanjia kifuani na mgongoni kidogo na upande na upande, vichale vitatu vitatu, unatia dawa yako vizuri, basi ujue maelewano yatakuwa mazuri, mahusiano yatakuwa mazuri, upendo utarudi, hakuna chuki tena itakayojitokeza kwa kutumia mti huu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Mambo ni mazuri kabisa, mwendelezo hapa. Na pia mti huu wewe kama ni mganga basi.